Zaidi ya makampuni 75 ya mawakili kwa ajili ya kusimamia sheria wamejitokeza katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kusikiliza changamoto za wananchi baada ya mkuu wa mkoa Paul Makonda kufungua kliniki ya siku 3 kusikiliza kero za wananchi. Akifungua kliniki hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amewataka wananchi kuhakikisha wanasimama kutetea haki zao pasipo kuogopa mtu yeyote, kwani hatofumbia macho kuona wananchi wanaonewa wala kupoteza haki zao. Baadhi ya mawakili wameeleza namna walivyojipanga kusikiliza changamoto za wananchi kwa siku 3, huku wananchi nao wakielezea namna wanavyopitia mateso kwa kukosa na kunyanyaswa na watendaji wasiowajibika.
Kule unayemjua ana jambo, ana shida, ana changamoto, iwe ni ya watoto, iwe ni makosa ya jinai, chochote kile. Na hapa tumeshajipanga kikamilifu, na ndio maana lile jambo ambalo linaweza kutatulika kwenye mamlaka ya kiserikali ya kiutawala tunaliamua hapa hapa. Na niwape habari njema, hata kama una kesi mahakamani, naomba mnisikize vizuri, hata kama una kesi mahakamani lakini huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, na yawezekana wewe ni maskini, ni mama mjane, ni mtoto yatima, ni mzee, nimekuandalia wanasheria bingwa, tutaenda nao mahakamani kutetea haki yako.
Kwa majina naitwa George Steven Njoka, ni mwenyekiti wa chama cha mawakili kanda ya Arusha, yani TLS, na tumefika katika viwanja hivi vya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya kutoa huduma za kisheria na huduma wa msaada wa kisheria kwa wananchi. Kama alivyotangaza mkuu wa mkoa, amesema tutakuwa na kliniki ya huduma mbalimbali na mojawapo ya eneo hilo ni eneo la sheria. Kwa hiyo akatuomba na akatusii tuweze kufika kwa ajili ya kutoa huduma hiyo kwa siku 3 mfululizo. Na tumekuwa na makampuni ya mawakili law firms zaidi ya 75 ambazo zimesajili na ziko hapa kwa ajili ya kutoa huduma siku zote hizi tatu. Na moja ya jukumu la chama cha mawakili Tanganyika TLS ni kuishauri serikali kuwahudumia wananchi katika maeneo mbalimbali. Moja ya kitengo tulichonacho na hata hapa mkoa wa Arusha ni huduma ya msaada wa kisheria ambayo imegawanyika katika makundi makuu mawili. Moja, tunajitahidi kutoa elimu kama tunavyofanya hapa leo kwa nyakati tofauti, kwa makundi tofauti yenye uhitaji, na tunatoa elimu na msaada wa kisheria katika maeneo mbalimbali, masokoni na kadhalika. Na leo tunalifanya katika ile wiki ya sheria ya Januari na Februari pamoja na wiki ya huduma ya kisheria mwishoni mwa mwaka, lakini nyakati zingine zozote zile zinapohitajika kama nyakati hizi. Lakini kundi la pili pia tumekuwa tukitoa msaada kwa makundi kama wajane, wazee ambao wana kesi na hawana uwezo wa kulipa fedha za kwenda mahakamani, basi wanakuja ofisini, tunawasikiliza, tunachambua nyaraka zao na wakifikia vigezo, basi tunawapatia mawakili kwa ajili ya kuwasaidia bila gharama yoyote. Kwa hiyo leo hii tumejipanga, tuko mawakili hapa wa kutosha, zaidi ya mawakili 80 tumefika hapa kuanzia leo, na lengo kwa kweli ni kuhakikisha maeneo yote, maeneo ya mirathi, maeneo ya mikataba, maeneo ya ardhi ambayo ndio kero kubwa sana wananchi wetu, tumefika hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo tuko hapa kuanzia asubuhi mpaka saa 11 kwa siku 3 mfululizo. Lakini ningewasa sana wananchi wasiishie hapa, wakihitaji huduma ya kisheria, msaada wa kisheria wakati wowote wafike ofisi zetu za chama cha mawakili kanda ya Arusha, ziko katika jengo la Blue Rock pale karibu na stendi kubwa, stendi ndogo ya mkoa, na tuko ghorofa ya pili pale. Wakifika pale wataona bango kubwa linaonyesha ofisi ya chama. Watafika pale watawakuta maofisa wetu, watawahudumia vizuri na wakati wote watapata msaada wa kisheria. Wasisubiri kuja katika hadhara hii ambayo ni kubwa, lakini pia wanaweza wakafika moja moja kwa ajili ya kuhudumiwa. Lakini niseme pia wale ambao wana changamoto na mawakili wetu kwa namna moja au nyingine, tuna kamati ya maadili ya mawakili na wanaweza wakafika pale ofisini wakaleta malalamiko yao na tunayashughulikia. Lakini pia tuna huduma hiyo katika jengo la Mahakama Kuu mkoa wa Arusha, jengo jumuishi ambalo ni jengo kuu jipya liko karibu na ikulu ndogo ya mkoa, karibu na hoteli ya Mount Meru. Nako pale tuna ofisi zetu, na wakati wowote wakihitaji ofisi ya mawakili wa kujitegemea wanaipata pale. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kuhudumia na niwakaribisha sana wananchi wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuwapatia huduma hii muhimu ya masuala mzima ya kisheria. Asanteni sana.
Asante sana.
Ninazungumzia kuhusu zoezi hili Ni kuhusu haki yangu ya kiwanja nilichonunua huko Olasiti, maeneo ya Kimindorosi. Niliuziwa kiwanja 2,600,000, nikalipa ile hela. Ile nimeanza taratibu za kuanza kujenga, nikaanza kuzungushwa kwa wale watu waliokuwa nani, wale majirani zangu nilioandikiwa pale kwenye ule mkataba. Nikataka sasa wanifahamu ili nikitaka kufanya ujenzi wangu wasije wakasema huyu ni nani aliyewaingilia. Ndio hapo mgogoro ukaanza. Baada ya kumaliza hela tangia 2019 nimenunua kiwanja. Mpaka na leo sijapewa hicho kiwanja. Ngazi za chini nilienda mpaka kwa balozi, mwenyekiti, huyo balozi mwenyewe ndo aliniuzia hicho kiwanja. Mpaka sasa hivi ananizungusha, nimeenda mpaka kwa nani baraza la kata, ndo kesi iko huko mpaka na leo na bado sijaona mafanikio.
Mkuu wa mkoa alivyoweka hili zoezi la kutuita wote wakereketwa wa shida tulizonazo hapa Arusha. Na chama wana hali mbaya kutokana wengi walikuwa na fedha nyingi sana, wenye milioni 60, wengine wameshafariki, wamebaki watoto hawana kitu. Yule aliyokuwa mkurugenzi aliweza kuwashawishi hata wale wastaafu nyumbani. Tumefuatilia toka kujua kwamba tunakosa kupata nini, kupata mikopo kwenye SACCOS kama mwanachama. Japo SACCOS walisema iendelee na wale wastaafu waache, wengine wakaendelea na SACCOS wakiwa kazini. Sisi tuliostaafu tulishindwa kwa sababu hatukuwa na chochote cha. Tunatarajia kwamba endapo mkuu wa mkoa limemfikia, na bado sisi katika kupelekana mahakamani tumeshinda, lakini katika kushinda hatujaona mrejesho kwamba tunarudishiwaje hizi fedha ambazo zimepotelea mikononi mwa wale viongozi waliokuwa kwenye mamlaka ya SACCOS.